What the athletes have said is that they cannot compete one athlete. The quota must be increased. That is what you are saying. So tumeelewana vizuri. So sisi tunataka mtusaidie kitu moja because again hatuwezi kwenda kutetea kama hatuna team. Tutatetea when we have a team of 3 per event. That's what we are saying. So Bwana Mutigo, mnanipata? What are you saying?
So tusidanganywe tafadhali. Sawa? Athlete, hakuna kudanganywa. Kama hakuna mtu mwenye anaenda leo, kama ni mtu mmoja hakuna. Kama ni watu wawili hakuna. Watu watatu najua ndio wanaendanga. Sawa? Hiyo tu.
Mimi nataka niulize Wizara ya Michezo na wale Kenya National Sports Council na Athletics Kenya, wengi wao huwa wanaenda na magirlfriends na mipango ya kando na kwenda kupiga starehe na kupita ile inaitwa business class. Hao wenyewe wabaki, wacha wachezaji waende peke yao, ikiwa hiyo ndio, kwa sababu ile list, hata ile slim list wanataka wachezaji waende, wao ni wengi kuliko wachezaji. So nataka niambie na nataka nishukuru wachezaji kwa sababu wamekataa kufanyiwa udikteta wakati wa team selection ambayo inaendelea kule uwanjani. Na mimi nataka niulize kamati husika katika bunge la kitaifa na bunge la seneti wawaite hawa Wizara ya Michezo, waite wale Athletics Kenya na Kenya National Sports Council. And that is why most of us have said Athletics Kenya lazima ifanye uchaguzi. Unaona hii tabia yao ambayo ni mbovu, wakidikteta na kihimla ya kuangaisha wanariadha. Wanariadha wengi wanaamka asubuhi wanakimbia kama night runners kujaribu kuletea sifa na kuletea medali taifa letu la Kenya. Lakini watu wachache katika Riadha House wanaketi na kusema kila event ikuwe na mwanariadha mmoja. Na mnajua kama 3000 meters steeplechase utume mchezaji mmoja, na huyo mchezaji akiwa mgonjwa ama asikuwe na afya mzuri wakati wa kukimbia siku hiyo. So tunataka kila event ikuwe na wanariadha wa kutosha ili tuweze kuzoa medali ambaye inatosha. Kwa sababu ikiwa heshima ya hawa wanariadha na wachezaji na wanamichezo katika taifa letu la Kenya, wengi wao wanajinyima, wengi wao hawana viatu, wengi wao hawana ile support. Lakini ikifika kufika kule Accra ndio wapate nafasi ya kujionyesha, showcasing on behalf of this country. Ya mwisho, unajua wanachezaji na wanamichezo na wanariadha wanapoenda kukimbia huwa wanaonyesha sura ya Kenya, wanafanya what we call brand Kenya. Sasa heshima ya kuwakubalia tu waende kule Accra waweze kushiriki. So mimi nataka niulize wale wanahusika, wao wenyewe wasiende, wacha wachezaji 259 washiriki katika mchezo huu, wasitudanganye kuwa hawana budget. Wako na sports fund ambaye kazi yao ni kuhakikisha. Na ya pili, wengi wao kwa hii sports fund wako na wale wafadhili, mashirika mbalimbali ambao huwa wanafadhili michezo katika taifa letu la Kenya. Mbona wasiongee na wale wafadhili ndio wananchi wetu wapate, ama wanariadha na wanamichezo waende kushiriki? Ikiwa hawataki kufanya hivyo, then hakuna haja Kenya ishiriki katika huo mwezi wa Aprili katika mchezo wa continent ambaye itahusisha Afrika. Lazima tuende pale Accra mwezi wa 4 tuchukue medali ya kutosha, Kenya irudi iheshimike kama nchi ambaye kwa mambo ya michezo na riadha inajulikana. Na hii ni ufisadi, na wakati mingi nimekuwa nikisema hii ni ufisadi katika wizara ya michezo. Ufisadi si ile ya kupeana rushwa pekee, hii ni ufisadi kwa sababu hata wale wanachaguliwa pia wanatakana kutoa rongo ama wanatakana kutoa hongo kwa wale ambao wanafanya team selection. So I want them to come clean, present a list na wakubalie wanariadha wetu ambao wengi wao, unajua mimi ni senator ambaye natoka kaunti ya Nandi ambao vijana wengi ni wanariadha. Kila asubuhi nikiamka saa 11 kwa maombi ya Morning Glory na yale mambo mengine, ukipita katika barabara unapata ya kwamba vijana wetu wanakimbia katika ikinyesha. Unajua hii ni msimu wa kunyesha, wakati ya giza totoro wanakimbia. Heshima ya kuwapea hawa vijana ni wakuwapatia nafasi waende washiriki, na wakishindwa, sisi kama Wakenya tutafanya harambee, tuwalipie tiketi hawa wana michezo na wanariadha ndio waende watuletee heshima kama taifa letu la Kenya. Lazima ule alihusika katika hii mess, lazima Afanye ile mambo matatu ambaye rais mwenyewe amesema, wajiusulu, kwa sababu kama wameshindwa na kazi wasiharibie future ya vijana wetu ambao tunatarajia.